Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na Dr. Sule ili tupate ufafanuzi wa vitu vingi ambavyo huwaga vinatokea ndani ya jamii yetu. Kama tunapata kukumbuka, Dr. Sule ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanahusishwa kwenye mambo ya dini kadha wa kadha, lakini pia yeye ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanaandaa sana mikutano ya dini, watu wanaenda wanapata visomo, wanasomewa, na pia wengine wanapata kupona magonjwa yao, lakini wengine wanapata na shida mbalimbali. Hii leo bwana, nimeamua tuzungumzie kwa wale ambao ni waumini wa dini, ni viongozi wa dini, lakini huwa wanajipachika majina, mara kiboko ya uchawi, mara kiboko ya majini, kiboko ya mashetani, kila mtu anajipachika la kwake. Lakini pia kwenye hiyo hiyo mikutano ambayo baadhi ya watu huwa wanaenda, wanasema ukienda kule kama huna matatizo basi matatizo ndipo yanapozuka. Kwa maana hiyo wale viongozi ambao huwa wanafanya ile mikutano, kuna vitu vyao huwa wanaenda navyo pale, wengi wao huwa wanahusishwa kabisa na imani za kishirikina. Mimi nikaona hebu tumtafute Dr. Sule, yeye ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanapendelea kufanya hivi, lakini pia kwa upande wake anaweza akatutolea ufafanuzi wa kipi ambacho kinafanyika hasa kwenye ile mikutano mpaka hivi vyote vinatokea. Na je, kwenye imani za dini yeye yuko sehemu mbili, yuko kwenye imani ya Kikristo na kwa sababu ameshapata kusoma vitabu vingi sana vya imani ya dini ya Kikristo, lakini pia kwenye imani ya dini ya Kiislamu anafahamu vingi sana. Kuna baadhi ya vitu vimezungumzika kwenye mtu kujiita majina, mimi ni kiboko ya fulani, kiboko ya fulani, kiboko ya fulani. Niko naye hapa Sheikh Sule, mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Baba Ishmako.
Asante, asante mwanangu, nafurahi nipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sijakuona muda.
Nilikuwa safarini kama ambavyo mara ya mwisho nilifanya interview na waandishi wa habari hapa ofisini. Nilikuwa na ziara ya mikoa 10 kwa ajili ya kwenda kutoa elimu ya madhara ya mahusiano ya jinsia moja, lakini pia ushoga na ubasha kama ilivyo ada na desturi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, azima yangu ile imetimia na nimeanza katika mkoa wa Katavi, alhamdulillah. Baadaye nikaenda mkoa wa Mwanza ambako kote nilijaribu kupata sapoti ya kutosha kutoka kwa viongozi wa serikali katika maeneo hayo, na nimejaribu kupaza sauti yangu kujaribu kuelimisha jamii madhara ambayo yangeweza kujitokeza kama mambo haya yataendelea kuachwa, watu wakaendelea kuyazoea na kuyaona ni ya kawaida, kwa sababu miongoni mwa dhambi kubwa 7 zenye kuangamiza, moja ni kuingiliana kinyume cha maumbile. Hiyo ni moja kati ya dhambi 7 kubwa zenye kuangamiza ambazo kwa kawaida hazina msamaha isipokuwa mtu atakapotubu kabla ya kufa kwake. Lakini kama utakufa katika dhambi hizo, basi wewe makazi yako ni motoni. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote miongoni mwenu atakayeondoka uhai wake duniani hali ya kuwa anaingiliana kinyume na maumbile, kwa maana anaingiliwa au anaingilia, basi hatokaa katika kabri yake hata lisali moja baada ya kuzikwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataleta mfano, atawaleta malaika wenye mfano wa umbo la kuvamia kama vile walivyo simba ama chui. Wataivamia ile maiti, watamvamia yule mtu pale kaburini, kisha watamnyakua na kwenda kumtupa katika eneo ambalo Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kaumi Lut katika nchi ya Jordan, kule nchini Jordan, Middle East. Na hicho ndicho ambacho kinaweza kutokea kwa mtu ambaye atakuwa amejihusisha na masala ya liwati au kukutana kimaumbile nje au kinyume na maumbile ya kawaida, kwa maana kukutana kimwili kwa kutokufuata utaratibu. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha kuyafanya, na baada ya mkoa wa Mwanza tunatarajia kwenda katika mkoa mwingine tena.
Ni mkoa gani?
Ratiba inasoma sasa tarehe 1 mpaka tarehe 8, tarehe 7 tutakuwa katika mkoa wa Geita, na hapo tutakuwa na mikutano mitatu ama miwili kulingana na ratiba yetu na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, ndio tutajua sasa tunafanya wapi na wapi hasa. Lakini kwa taarifa za awali, kibali ambacho kiko tayari na tumesharuhusiwa na mamlaka za serikali pale katika uwanja wa Karangalala wa CCM shule ya msingi Karangalala pale Geita mjini, tutaanza Geita mjini tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8. Lakini pia kuna maombi ya Katoro pamoja na Buselesele, lakini pia kuna maombi ya Nyarugusu eneo la mgodi kule. Kuna baadhi ya watu wameomba twende kule tukafanye dua, kwa sababu pamoja na huduma tunazozitoa za elimu, lakini pia tumekuwa tukifanya dua maalum kwa ajili ya kuondoa watu katika matatizo mbalimbali. Dua ambayo tumeita nickname ya Fathul Jasadi, dua ya kufungua kiwiliwili, yani kufungua mwili kutokana na matatizo ya namna mbalimbali yanayomzunguka mwanadamu, ima matatizo ya kiafya au matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kindoa na mahusiano, matatizo ya kibiashara, matatizo ya ufugaji, kilimo na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa huduma hizo pia za dua na kujaribu kuombea watu, na huduma zote hizi uwanjani tumekuwa tukizifanya bure. Kwa hiyo tumekuwa na maombi mengi maeneo mengi, lakini tunajaribu kufanya kile tunachoweza, kwa sababu na sisi kama viumbe na binadamu tuna ukomo wetu wa kuyatekeleza majukumu yetu. Na
Sawa, mimi natamani tuzungumzie haya masuala ya mikutano, lakini tuanzie hapa kabla hatujafika kwenye masuala ya mikutano. Maana imani nyingi za dini ya iwe ya Kiislamu iwe ya Kikristo huwa wanafanya sana mikutano. Kwenye vitabu vya dini swala la kujiita kiboko ya fulani, hii imekaaje?
labda ungetumia neno lenye halisi ningesikia.
Nasema kiboko ya wachawi, kiboko ya majini, kiboko ya nini. Haya majina kujiita kwamba wewe ndio kiboko ya huyo mchawi, jini na nini, imekaaje kaje? Kuna sehemu ambayo tayari imeshaelezewa kwenye vitabu vya dini, aidha iwe Biblia ama ni Mashaf.
Hapana, Biblia na Qur'ani haitaji wewe ni kiboko, yani haimtaji fulani kuwa ni kiboko ya fulani. Lakini Biblia na Qur'ani vinataja vitu ambavyo ndiyo kiboko cha uchawi, ndiyo kiboko cha majini, ndiyo kiboko cha hasadi na vitu vingine. Na Biblia na Qur'ani inaeleza kiboko ya hivyo ni Mwenyezi Mungu. Kiboko ya vyote hivyo ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amekuwa kiboko kwa sababu yeye ndiye ameviumba, na yeye ndiye anajua namna ya kuvidestroy, na yeye ndiye aliyefundisha namna ya kuvidestroy. Kwa hiyo namna ya kuviharibu, kuharibu uchawi Mwenyezi Mungu amefundisha, namna ya kuharibu majini Mwenyezi Mungu wachafu Mwenyezi Mungu amefundisha, namna ya kufungua hasadi iliyojifunga Mwenyezi Mungu amefundisha. Sasa yule ambaye anasoma dini, labda Muislamu ama Mkristo, Mungu akampa kipawa cha kuweza kutumia zile mbinu na njia alizozifundisha Mwenyezi Mungu, basi matokeo ya yale atakayoyafanya yanaweza kumfikisha kwenye lengo analolikusudia, ambalo ni kuondoa madhara ima ya uchawi au kuondoa madhara ya mashetani, majini wabaya, au kuondoa madhara ya hasadi, vijicho ambavyo vinaweza kuwapata wanadamu. Sasa sisi wanadamu tuna kanuni moja mama, nataka nikwambie. Unajua kila kitu kinakuwa na jina. Bidhaa yoyote ubora wake unabebwa na jina. Nisingependa kutaja baadhi ya bidhaa hapa, na hofia nitakuwa nimezifanyia promotion katika chombo cha habari, lakini kuna mtu ukimwambia TV basi anachofikiria ni kampuni fulani. Kuna mtu ukimwambia habari ya simu anachofikiria ni kampuni fulani, yani jina la biashara fulani linalohusiana na simu. Hata kwenye dawa kuna mtu anaweza akapata maumivu, dawa za maumivu ziko nyingi, lakini akakwambia mimi nataka Panado. Mfano tu akakwambia mimi nataka Panado, lakini dawa zinazopunguza maumivu ni nyingi. Panado ni jina tu la biashara limezoeleka, lakini paracetamol ambazo ndio dawa za kutuliza maumivu ziko za aina nyingi. Sasa binadamu sisi tumekuwa na tabia ya kupenda kuwa na nickname, yani Jamii kujue wewe nani. Kwa hiyo yeye, jina lako la biashara, jina lako la utambulisho, kwamba wewe ni nani, unajulikanaje? Yani watu watakapokuwa wanazungumzia tathnia ya kupambana na wachawi ama na majini, lazima wawe wanakujua kwa engo ipi, wewe wanakutaja kwa engo ipi. Hilo ni moja. Lakini la pili, sio kila anayesema yeye ni kiboko wa chawi kweli ni kiboko wa wachawi. Hilo kwanza nataka niweke wazi. Sio kila anayesema mimi ni kiboko wa wachawi au mimi ni kiboko wa majini au mimi ni kiboko wa hasadi, sio kila anayesema hivyo na yeye ni sahihi yuko hivyo au ana uwezo mkubwa kwa kiasi hicho. Tunachofanya kumpima mtu katika mambo ni namna gani anaweza akatoa msaada kwa jamii kutokana na matatizo anayoyapata jamii na njia anazozifanya katika kutatua hizo changamoto kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mwisho wa siku mtu anaweza akajikuta anasema yeye ni kiboko wachawi, lakini anawakamata wachawi kwa njia za kichawi. Sasa huyu atakuwa sio kiboko ya chawi, itakuwa mkubwa wa wachawi. Anawakamata majini wachafu, au anatoa mali kwa watu lakini kwa kutumia majini wachafu. Sasa huyu huwezi kusema yeye ni mtu mzuri. Sasa hilo lina vitu vipana kidogo katika kuvieleza. Siwezi sisemi namgusa mtu, lakini najaribu kuonyesha kwamba hilo ni jambo ambalo lina vipengele kidogo katika ufafanuzi. Lakini neno lenyewe mimi kiboko wa fulani, hizo ni nickname, ni majina ya nickname, nafikiri inafahamika. Kiarabu anaita lakabu. Nickname ni ile jina la lesi, yani kama jina la utambulisho ili watu wakujue kwa nafasi yako wewe ni nani na unajua nini.
Pengine binadamu kujiita kiboko ya kitu fulani ikiwa inajulikana kabisa kiboko ya hicho kitu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama tunaweza tukasema Mungu kwa namna nyingine. Hii inakaaje? Pengine labda kuna shida kidogo ama kuna nini?
Narudia tena, kusema mimi kiboko ya kitu fulani, wewe mwenyewe kujiita, utakuwa umejiupgrade mwenyewe. Inapaswa watu wakuite, watu wakuite kutokana na vile wanavyo kuona. Japo kujitaja mwenyewe hupati dhambi, hupati dhambi kwa sababu si unaamini una uwezo na hicho kitu, hupati dhambi. Lakini bora zaidi watu wakakutaja. Lakini iendelee kufahamika kwamba kiboko wa yote hayo ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kufanya pawa katika maisha ya watu. Hata mitume na manabii walifanya miujiza kwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo kiboko ya miujiza ni Mwenyezi Mungu. Kama miujiza mfanyaji ni Mwenyezi Mungu, basi hata uponyaji unaoendelea sasa kwa jamii, kwa watumishi wa Mungu waliopo, ni nguvu ya Mungu iliyopo katika mikono ya watumishi hao. Sasa ukweli wa juu wewe kuwa mtumishi wa, yani unafanya kazi kweli kutokana na nguvu za Mungu, inategemea na huo utumishi wako mbele ya Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu unayemwamini ni kweli ana nguvu ya kukufanyia? Kwa sababu huwezi kufika mahali ukasema mimi natumia nguvu ya Mungu, alafu Mungu unayemtaja yeye mwenyewe pia hana nguvu ya kujisaidia hata yeye mwenyewe. Utakuwa bado una matatizo katika kuelewa nguvu yako unayoitumia.
Pengine kwenye hili pia natamani ufafanuzi. Kuna baadhi ya watu wakishaona fulani anajiita jina fulani, fulani anajiita fulani, kama hilo kiboko ya wachawi, kiboko ya majini, kiboko ya nini. Wengine wanahisi pia hapo kati kunaweza kukaa kuna imani za dini ya kishirikina, ama watu wanafanya ushirikina ndio maana wanajitunga majina kama hayo, kwa sababu kama mtumishi wa Mungu ama mtu ambaye unamwabudu Mungu huwezi kujiita wewe ni kiboko ya kitu fulani. Lazima ujiite jina fulani ambalo pengine litakuwa lina mantiki fulani mbele ya watu wako.
Kama nilivyorudi kusema mwanzo kwamba kuna wakati mtu anajichagulia title. Kwa hiyo anaamua kutafuta neno ambalo litabeba title yake bila ya kujali anachokisema ni sahihi au sio sahihi, ila anataka watu wamtambue kwa namna hiyo. Na ndio maana nikatoa mifano kutokana na title za majina ya bidhaa mbalimbali. Kuna mtu ukimtajia simu, iko aina ya simu anatamani kuisikia. Unajua leo ukizungumzia simu kali, watu watazungumzia macho matatu.
Sio nimeeleweka? Simu kali macho matatu. Sasa itategemea macho matatu ya kampuni gani. Lakini simu kali watu wakambia, macho matatu hiyo. Sijui nimeeleweka. Kwa hiyo macho matatu ni jina la biashara, ni nickname iliyobebeshwa kwenye simu bora. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Kwa ubora wa simu ndio umebeba neno macho matatu. Sasa zinatofautiana hizo hizo simu za macho matatu. Mwingine anaweza kuwa na macho matatu iPhone 15, mwingine ana macho matatu iPhone 13, au ana macho matatu labda 11. Sasa tofauti na ubora wa hizi ni mkubwa, hata kwa bei zinatofautiana. Hii inaweza kuwa dola 1000 na hii inaweza kuwa dola 500 na zinatofautiana. Sasa walaji wanaohudumiwa kwa kawaida ndio wanaweza kujua wapi wanapata kitu wanachokitaka. Ndio.
Hapo sawa, mimi nimeelewa. Sawa. Tumezungumzia masuala ya mikutano. Mikutano mingi inafanyika na imani zote huwa tunafanya mikutano. Imani ya dini ya Kikristo tunafanya mikutano, imani ya dini ya Kiislamu pia tunafanya mikutano. Lakini hii imekuwa dhana mbaya sana kwa watu ama waumini wa imani ya dini ya Kiislamu. Wengi wao wanasema Muislamu unapoenda kwenye mikutano basi kuna mawili yanatokea, aidha kupata matatizo ama matatizo yako kuanzia pale, ama kupoteza uhai wako. Kama mimi nakumbuka nilipataga kukutana na dada mmoja yani nilisikia story kwa sababu alikuwa anaishi nyumba ya pili kutokea kwetu, kwamba amefariki baada ya kwenda kwenye mkutano wa imani ya Kiislamu, ambako kulikuwa kuna mkutano wakawa wanasomewa na nini. Aliporudi siku ya kwanza, siku ya pili akawa anaumwa kichwa, wiki ya pili akapata umauti. Hii ikawa inawatesa watu wengi sana, na sio tu sehemu moja, nilishapata kusikia sehemu nyingi tofauti tofauti. Wengi wakawa wanasema pale ukienda, wengine wanatumia imani ya dini imani ya nini kishirikina, ndio maana inakuwa hivyo. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Kwanza nataka nitoe maelezo juu ya mikutano. Mikutano ya dini lengo lake kubwa kabisa la kwanza ni kutoa nasaha, yani kutengeneza doria katika nafsi, kujenga hofu ya Mungu. Yani mikutano ya Kiislamu 90% mazungumzo, makusudio na malengo yake ni kujenga hofu ya Mungu, kwa sababu nguzo ya kwanza ya Uislamu ni shahada. Nguzo ya kwanza ya Uislamu ni shahada, yani shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, au shahadatu an la ilaha illa Allahu, yani kushuhudia kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja. Na nguzo hii ya kwanza lengo lake ni kujenga hofu katika mioyo ya wanadamu. Yani lengo la mafundisho katika nguzo tano za Uislamu, nguzo ya kwanza kuwa ni kumtambua Mungu, lengo ni kupanda imani ya uwepo wa Mwenyezi Mungu katika nafsi za wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wanahofishwa, wanajengewa hofu ya Mungu, wanapandwa fikra ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, wanatengenezewa na kufinyangwa katika maamuzi ya anayoyataka Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Kwa lengo la mikutano la kwanza kabisa katika Uislamu ni kujenga hofu juu ya maisha ya mwanadamu katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kila anachokifanya awe anajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ipo siku atakutana naye, na kwa kukutana naye atalipwa. Kwa hiyo haiwezekani sasa kiongozi huyu anayeanzisha mkutano kwa lengo la kujenga hofu ya Mungu akimwandaa muumini asije akawa anamkosea Mwenyezi Mungu, yeye akawa ndo wa kwanza kuandaa vitu vya kuua watu kwenye mkutano. Manake atakuwa anajitengenezea dhambi kubwa, na ile kazi anayofanya yote itakuwa ba manthura, itakuwa kazi isiyokuwa na faida yoyote. Kwa hiyo niseme tu kwamba haya maelezo ya kwamba ukiingia kwenye mkutano wa Kiislamu utakutana vitu vibaya vitakuwa, hayo maneno sio ya kweli. Na kwa bahati nzuri kama sio mbaya, mikutano mingi wanayopandisha watu mapepo huwa ni ya Kikristo kuliko ya Kiislamu. Mikutano mingi ya Kiislamu ya wasemaji wachache wenye taaluma hiyo ndio wanaweza kuwaita majini hadharani. Lakini hili linafanya sana kwenye mikutano ya Wakristo.
Kwenye mikutano ya Waislamu ni wasemaji wachache sana na mashehe wachache wenye taaluma ya kuwaita majini hadharani, kuwaadhibu na ikiwezekana kuwarudisha maeneo ambayo walipaswa kuishi badala ya kuishi katika vichwa vya wanadamu. Na niseme tu, mkutano wowote ule unapofanyika mahali popote wa kuwaita majini wachafu, lengo la msingi ni kutoa tiba kwa wagonjwa na sio kuwapa magonjwa. Isipokuwa watu wanapokuja katika maeneo yale, baadhi yao huwa wana vitu vibaya kwenye mwili lakini hawatambui zile sign, zile dalili za kuwa wewe una jini mbaya katika mwili unakuwa huzijui. Kama unakumbuka vizuri, niliwahi kutoa karatasi na maswali 67 ya dalili za wazi na zisizo za wazi. Tumetoa zile kwa sababu watu wanatakiwa wajue kwamba unaweza kuwa una jini mchafu mwilini na usiwe na dalili za wazi. Na nikasema dalili za wazi ni zile ndoto. Lakini kuna mtu mwingine hata kujua kama ndoto ni sehemu ya dalili ya wazi pia hajui. Mwingine hata kutambua kwamba kuwa na hasira ni dalili ya kuwa na jini hajui. Mwingine pengine kuwa na kushindwa kudumu katika mahusiano kwa muda mrefu ni dalili ya kuwa na jini hajui. Sasa kuna watu leo wamefunga ndoa na majini na wameshaota ndoto wanafunga ndoa. Kuna watu leo wameshakuwa mapatina wakubwa wa majini wachafu, wanaishi katika maisha yao. Anaweza kuwa hapandishi lakini anamcontrol na kumsimamia kwa kila kitu. Yani jini anamcontrol binadamu na kumsimamia kwa kila kitu. Anapokwenda kwenye mkutano wa dini yakatibuliwa yale mashetani na yeye akaondoka pale bila ya kupata msaada wa kuondolewa vile vitu vibaya, lazima akirudi nyumbani atapata maradhi, atapata maumivu, atapata athari. Na ndio maana huwa tunafanya mikutano, lakini mwisho wa siku tunatoa siku za kutoa huduma. Yani watu ambao wana matatizo wanahitaji kumuona private shehe au kiongozi wa dini, wakamuone private ili wapate msaada zaidi, kwa sababu hata maradhi ya sokwe maradhi ya kibiolojia pia yana utaratibu. Kuna maradhi unaweza kwenda ukanunua dawa duka la dawa ukameza ukapona. Yako maradhi lazima upangiwe sindano za masaa, na yapo maradhi unaweza kulazwa hata kwa kuwekewa drip. Kwa hiyo maradhi yatategemea na hali ilivyo, yani stage aliyofikia maradhi, ukubwa wa maradhi, aina ya maradhi, vyote vinatazamwa. Kwa hiyo swala hili la kwamba kuna mtu alikwenda kwenye mkutano akaumwa kichwa akarudi, yawezekana alikuwa na shetani mbaya, yeye mwenyewe tangu siku zote alikuwa hajui, ila alipokwenda kwenye mkutano, kutokana na dua na visomo vya pale vikatibua yale maradhi na akajikuta sasa yamejitokeza, na pengine hakufuata taratibu za kumuona shekhe na kumuomba msaada ili amsaidie, na ndio maana muda ukawa umefika wa kifo chake na Mwenyezi Mungu akamchukua. Lakini hakuna mahusiano yoyote ya mikutano ya dini ya Kiislamu na kuwaongezea watu matatizo, badala yake ni kuwaondolea watu matatizo. Mfano, si tulikuwa Mwanza pale, mimi nimekaa Mwanza pale siku 7 katika uwanja wa Furahisha. Tumefanya mikutano ya kusaidia watu pale kwa maana ya dua na maombi kwa hizo siku 7. Kwa namna tulivyowasaidia watu na watu kufurahia watu tulivyowasaidia, nimesilimisha zaidi ya watu 35 pale. Watu 21 walisilimu kwa pamoja, wanaobaki walisilimu kwa mafungu 9, 7, 6, lakini jumla ya zaidi ya watu 35 walisilimu pale. Sasa kama ingekuwa tunapanda matatizo, wale watu wasingeingia kwenye Uislamu, wangeukimbia. Lakini kwa sababu tulisaidia jamii na watu wakaona kweli ilikuwa na nia kusaidia, na watu kweli tuliwasaidia, kwa sababu moja vitu tulifanya pale, tulijaribu kufanya dua, lakini pia tulijaribu kutoa asbabi za khawasi za tiba maalum za kuwasaidia watu pale pale uwanjani bure. Na moja vitu ambavyo tulifanya pale, tulijaribu kuweka dawa chini ya mchanga, alafu tukamwita mtu tukasema awaadhibu kwa fimbo majini wachafu wote waliopo pale. Lakini sio unampiga mtu, yanapigwa sehemu iliyomwagwa dawa, jini anapiga kelele kwenye mwili wa mtu na anatoka. Kwa hiyo hivyo ni vitu tulivifanya kusaidia jamii bila ya kutengeneza hayo. Lakini kuna wakati tulionyesha kwamba kuna watu wanaumwa wenyewe hawajui, tukachukua dawa tukamwaga kwenye kiti kabisa cha kukalia ambacho kilichukuliwa pale, tukaweka dawa. Alafu tukamwambia kila mtu kujikagua kama yuko salama au yuko salama, akae kwenye hicho kiti. Kuna watu alikaa kwenye kiti akashindwa kuinuka. Yaani anashindwa kuinuka mpaka nusu saa hainuki. Yaani mtu kakaa kwenye kiti kama hapo ulipo unaambiwa inuka, uinuki. Uinuki, yani hapo kama umebebeshwa kilo 600 uinuki.
Ukiingia kwenye video zetu utaona hiyo kazi tukifanya. Watu wakathibitisha kwamba kweli kumbe zipo nguvu za Mwenyezi Mungu katika baadhi ya vitu vyake alivyoviumba duniani vinaweza kumnusuru, kumkomboa na kumnasua mtu kutokana na matatizo. Kwa hiyo lengo la mikutano ya dini ni kusaidia na wala sio kuongeza matatizo. Naam.
Kwenye hilo pia natamani pia nikwambie mimi nilipata nafasi ya kuangalia sio video nyingi ila ni chache, ila nilikuta pia kuna baadhi ya comment wanasema kama shehe anafanya vitu kama hivi ina maana huyu ni mganga kienyeji, sio shehe, kwa sababu tunavyofahamu mashehe wanashika sana masahafu, vitabu vya dini kwa ajili ya kusomea watu, lakini shehe anamwaga dawa inamaanisha kuna uganga ndani yake. Hizi comment huwa unazipokea?
Kwanza inatakiwa ieleweke, uganga sio haramu. Uganga maana yake, uganga ni neno la Kiswahili lenye maana ya neno ya dokta kwa Kiingereza au daktari. Kwa uganga sio haramu. Haramu ni matendo yanayotokana na uganga, shirki. Kwa mfano, umeenda kwa daktari, kwa mganga au daktari wa tiba, alafu akakwambia ili kukutoa jini tunakuchinjia kuku kichwani, damu imwagike, ile damu ale jini, wewe upone. Hiyo haramu. Umenielewa? Au tunakwenda kuchinja mnyama alafu kunywa damu ile, ukinywa ile damu jini atapoa kwa sababu atakuwa keshakula chakula chake. Hiyo ni haramu. Au tunakwenda kuwaita mizimu wafanye kazi ya kukutibu, hiyo ni haramu. Lakini khawasi, yani kutumia asbabi, kutumia vitu mbadala katika kutoa tiba, hiyo ndo kanuni ya Mungu aliyoiweka katika kuuponya mwili wa mwanadamu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu badala ya kutufanya tuwe kama tuko peponi, tunajikuta tu tumeshiba, akatuwekea utaratibu. Tulime mahindi, tulime mpunga, tupike chakula alafu tule. Tukishakula ndo tunashiba. Kwa hiyo swala la kushiba na kuongeza nguvu kwenye mwili Mwenyezi Mungu kaliweka kwenye viumbe vyake. Sasa sio ushirikina kwamba ukila chakula ili usiwe na njaa ukuogopa kufa, we mshirikina. Kwa nini unaogopa kufa? Ni kweli Mungu kapanga kufa, lakini kapanga utaratibu wa kuishi. Yaani uishi ufe siku anayoitaka Mungu. Kipindi hiki ambacho hutakiwi kufa, kipindi hiki ambacho muda wako wa kufa bado, usikae njaa, kula chakula. Sasa unakuwa hukitegemei chakula katika uhai, bali unakitumia chakula kama sababu ya kuwa hai. Yaani tunakula ili tuishi, hatuishi ili tule. Umeelewa vizuri? Tunakula ili tuishi, hatuishi ili tule. Maana yake nini? Maana yake maisha ni haki ya Mwenyezi Mungu, lakini mwanadamu amepewa asbabi za kuyalinda hayo maisha yake. Ale. Sasa dawa hizi na mimea hii Mwenyezi Mungu ameileta kwa lengo la kusaidia. Mimea yote imeletwa kwa kazi kubwa tatu. Mimea yote, vitu vyote duniani vimeletwa kwa kazi kubwa tatu tu. Kazi ya kwanza ni kuponya, kwa maana kutibu. Kazi ya pili ni chakula, kwa maana ya kurutubisha. Na kazi ya tatu ni uchawi, kwa maana ya kuharibu. Kwa hiyo washirikina wanaweza kutumia kile kile unachokula kikaharibu, na washirikina wanaweza, na watu wema wanaweza kutumia kile kile unachokula ili kukutibu. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Kwa sababu mfano vitu, ukitaka kujua vitu viko tofauti viwili viwili, papai si unalijua? Papai si ni tunda, kazi yake kurutubisha, lakini linapikwa kangara. Kuna pombe inaitwa kangara au gongo, linapikwa na papai pia. Umenielewa? Mahindi si chakula, kazi yake ni kutengeneza ugali, lakini napika gongo, pombe haramu, hata mkemia wake nzi. Sio, umenielewa sawa sawa? Nachotaka kumaanisha ni nini? Kwamba kila unachokiona duniani kimetengenezwa kwa Mungu kakiumba, alafu akakipa vitu vitatu. Ima kinaweza kuwa chakula kwa ajili ya kurutubisha, au kinaweza kuwa dawa kwa ajili ya kutibu, au kinaweza kuwa uchawi kwa ajili ya kuangamiza. Sasa utaingia kwenye haramu katika kitu chochote ikiwa umekitumia kwa lengo gani. Anayemwaga mafuta ili mtu ayatambuke awe anajigundua kwamba yeye ana tatizo au hana, huyu hajafanya kosa. Na hapa niseme tu